Of course, kiwango kizuri, tumefurahi kama mashabiki, tumependezwa na matokeo ya leo, tumeenjoy na matokeo ya leo, tumefurahi, tunajiona kwamba sisi ni watu ambao tunatakiwa tutafutiwe kidunia chetu fulani hivi cha kujidai na kujiburudisha. Sisi kama mashabiki wa Simba hatuwezi tukajichanganya na mashabiki wengine ambao kiukweli kabisa timu yao inaongoza ligi lakini ina papara, ina gurumashi, ina vimuemue, pressure za kupanda na kushuka. Tunaomba serikali tutafutie kinchi chetu fulani hivi, kidunia chetu fulani hivi, ikiwa ni kwa ajili ya mashabiki wa Simba tu, ili kuendelea kudumisha hii furaha yetu.
Kutokuwa na uwepo wa Pape Ousmane Sakho siku ya leo, je, kumeongeza nguvu yoyote zaidi katika kikosi?
Sidhani kama kutokuwa na Pape Ousmane Sakho, Sadio Mane wa Tanzania, Dar es Salaam toka Simba Sports Club, sidhani kama kimepunguza jambo lolote lile. Unaweza ukatazama, sisi tunaweza tukawa na majeruhi takriban 8, then timu inaweza ikacheza na ikaimprove vizuri na tukapata matokeo. Unaweza ukatazama tuna Kibu Denis, Rastaman, Fiede Demani, Bad Killer ambaye yuko nje takriban michezo kadhaa hivi. Lakini pia unaweza kumtazama mchezaji kama Hassan Dilunga ambaye mimi kwangu ni kiungo bora pia, hayupo kwenye mchezo. Unaweza kumtazama pia mchezaji kama majeruhi kama Tadeo Lwanga, engineer mkata umeme, umeme ukizimika yeye anawasha generator, hakuwepo kwenye kikosi. Tunaweza tukawa na wachezaji wengi ambao ni majeruhi, lakini unaweza kutazama the end of the day Simba inapata ushindi, sio ushindi tu, ushindi mnono, ushindi mkubwa. Kwa hiyo sisi ndio maana halisi ya timu kubwa. Kuna watu wakikosa wachezaji wawili nanga zinapaa hivi, watu wanakaa na pressure. Sisi tukija uwanjani tunaamini kwamba tunakuja uwanjani kuja kushinda na kuja kuchukua alama tatu, aidha kwenda kuimprove kuvuka hatua nyingine, kwa maana hii ilikuwa ni 16 bora, tumevuka, tupo robo finali sasa. Kwa hiyo tunaomba kila anapotia mguu mtani na sisi tupo, lengo na dhumuni tunamdhamiria, na kama ikiwezekana yajirudia aliyojirudia mwaka jana kule Kigoma, tunawataka.
Lakini pia tuende tukazungumzie kiwango cha Ruvu Shooting ambacho wamekionyesha siku ya leo, na unahisi ni sehemu gani ambayo mliwashika Ruvu Shooting mpaka wakaruhusu mabao yote haya?
Swala la Simba kumfunga Ruvu Shooting magoli 7 sidhani kama ni story kubwa sana, kwa sababu Simba kufunga mtu magoli 7 au kumfunga mtu 8 sidhani kama ni story, kwa sababu tushafanyaga hivyo vitu. Simba kwanza 9 10 itakuwa big story, lakini haya yote ni kama marudio tu tunafanya. Lakini tumemfunga Ruvu Shooting leo goli 7 kutokana na hali ambayo yupo nayo. Unaweza kuona amepitia kipindi kigumu kumpoteza mchezaji wao, kwa hiyo unaweza pia ukatazama kumfunga goli 7 ni tumemfunga kutokana na kile kiwango chake. Lakini swala jingine umelizungumzia la kiwango, unaweza ukatazama pia Ruvu Shooting walitoka kwenye msiba hivi karibuni, lakini pia unaweza ukatazama kipindi ambacho amepitia kidogo, inawezekana hawakuwa busy sana na mazoezi na nini, japokuwa walikuwa wana mechi. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana kuhusiana na kiwango chao, ni kiwango kizuri, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa, na usiombe ukosewe mbele ya mnyama, maana utaadhibiwa kiadhabu ambayo labda unaweza ukakaa nyumbani ukahisi kwamba mbona Simba kama wana unyanyasaji wa kijinsia hivi, unyanyasaji wa timu. Kwa hiyo unaweza ukatazama wamecheza vizuri, lakini ndio hivyo, wamekosea, tumewaadhibu, na ni kawaida ya Simba kuadhibu wakoseaji. Yeah.
K Mziwanda, leo ungepewa nafasi ya kumtoa man of the match siku ya leo, ungempa nani na kwa nini?
Nampa Clatous Chota Chama kwa maana ya kwamba amefunga goli 3, lakini ndio mtu ambaye amehusika kwenye assist takriban 2 ama 1, unaweza ukatazama pia. So naweza nikampa Clatous Chota Chama, mara zote amekuwa bora, anaonyesha ubora wake. Lakini pia congratulations kwa captain John Raphael Bocco Papa. Bado tunaendelea kumwombea na tunaamini atarudi kwenye kiwango chake bora zaidi na ataendelea kushika ile nafasi yake, kwa maana ya mwaka jana alikuwa MVP, alikuwa mchezaji bora hivyo. Kwa hiyo binafsi yangu naamini kwenye kile ambacho huwa kunakwenda, namtoa Chama, lakini pia John Raphael Bocco na wachezaji wote wa Simba kwa ujumla wamefanya kazi kubwa, maana angecheza Chama sidhani kama zingepatikana goli 7. Wamecheza wachezaji wengi. Congratulations kwa Mkude Nungunungu, amefanya kazi nzuri sana. Congratulations kwa the Wonder Kid Gibson Mwanuke, the player, yani mmoja kati ya mchezaji ambaye I feel happy nikimtazama anacheza, mchezaji ambaye ana madhara muda wowote anakuadhibu. Moja kati ya super sub ambayo imefanywa na Pablo Franco Martin, kocha wa mpira, kocha wa kabumbu, kocha wa Real Madrid, kocha wa Tic Tac, kumuingiza Gibson Mwanuke na hatimaye tumepata goli la 7.
Haya, twende.